For joining this broadcast. The 15 minutes of this bulletin begins now. A somber mood engulfed Kabusore Transmara South during the burial of Joseph Kipketer Rono, a father of six who had been looking forward to graduating in August this year. Joseph was one of those killed and shot by police officers last Monday during the confrontation between Ang'ata Barikoi residents and police officers. At the burial, family and leaders from the area continued to call for speedy investigations for all those killed in Ang'ata. Locals said that some schools are yet to be opened as residents continue to fear what will happen next, as nothing has since been done in arresting those alleged to have been involved in the killings. Meanwhile, today, Rift Valley leaders led by Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot are at Ang'ata Barikoi to attend a mass and prayer service for the victims of last week's clashes, which is being held today at Maranatha Church.
Kibelelit akelele.
Aliuliwa nyumbani. Aliwahi asubuhi kwa kwenda shule. Maaskari walikuja asubuhi saa 2. Mwalimu akasikia marisasi analia nyumbani, akakimbia kufika nyumbani, risasi ndio hiyo anapiga yeye kichwa. Sasa mimi nalia serikali, nalilia serikali na kuuliza serikali, sijui serikali gani anakuja kuua huyu mtoto yangu.
Niko naye watoto sita na nimewachwa na mzee yangu. Aliuawa, alikuwa nyumbani. Watoto wanataka aende shule, sijui nani atanisomesea watoto. Sasa ninataka mnisaidie.
Murkomen, nataka withdraw your statement. Ulisema watu wa Ang'ata Barikoi ni criminals. Huwezi ita wananchi criminals. Huyu ni mwalimu tunamzika leo. Kuna mtoto na kuna watu wengine wanne watano walifariki kwa sababu ya risasi.
Hii kitu anafanya watu kukosa kuheshimiana na maaskari, sababu yule mtu alikuwa na uniform aliua mzee ya huyu, watu waliona yeye, so akionekana uniform anafikiri ni yule mwadui. Tunataka sheria itembee na mtu vile alifanya makosa yake.
Huyu alikuwa na half jacket. Alikuwa nani? Alikuwa askari ya nani? Muliwahi ona yeye hapa? Hawa ni mamluki ambayo walikuwa hired kuja kuua watu hapa. Hata magari yenye ilikuwa hapa, kuna magari yenye hatujawahi ona Kenya hii, and it's unfortunate hizo magari zilichomwa. We would have wished tujue hizi number plates ya hizo gari.